Hii ni Maganga TV.
Mimi nataka vyumba vinne, mimi nataka vyumba vitatu, mimi nataka vyumba vitatu vya hadhi kubwa, mimi nataka vyumba vitatu vya hadhi ndogo.
Wewe umechukua kipi kati?
Unajua mjini mambo yake yanakuwa makubwa. Bila shaka wewe utakitizama kilicho kikubwa ndo kitakachokuwa muhimu unalipa. Kwa hiyo nikushukuruni na nyie ZBC kwa kuyatoa haya maendeleo mazuri sana ambayo leo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaendelea kuyafanya.
Sana. Naam, hii ni ZSSF Online TV tukiwa na mheshimiwa ambaye ni mwenye mji mwenyewe hapa. Basi amezungumza machache, lakini anasema na yeye yuko katika taratibu za kuweza kuchukua. Naam, tuna watu wa PBZ hapa, nao ni washirikiana nao katika matukio yetu mbalimbali, ni wadau wetu, ni wenzetu, lakini na vile vile unaweza kufanya utaratibu wa kuweza kujinunulia nyumba kupitia ya PBZ. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Asante sana, safi tu, karibu sana.
Asante sana.
Naam, natumai kwamba umetikia wito.
Ndiyo, naam.
Unaonaje hii hali halisi iliyokuwepo hapa kwa muda kama huu?
Hali inafurahisha, ni jambo kubwa. Of course sisi hapa tumefarijika kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kushirikiana na ZSSF katika jambo hili kubwa. Tunashukuru sana, na of course hii yote kwenye kutimiza azma za Mheshimiwa Rais wetu na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na katika kuwatengenezea makazi bora wananchi. Naam. Na PBZ sisi kama mwezeshaji tuko tunatoa mikopo ya gharama nafuu kwa ajili ya watumishi pamoja na wafanyabiashara ambao wako tayari kuweza kununua nyumba hizi nzuri ambazo zinajengwa hapa.
Bila hofu, bila shaka, ni kutoe shaka mpenzi mtazamaji wa ZSSF Online TV. Tarehe 16 kama nakumbukia, mliweza kutiana saini kwamba makubaliano mazima kwamba yule ambaye atahitaji hichi kitu, kwa hiyo asiwe na wasiwasi, kwa sababu tayari umeridhiana na mkataba upo, kwa maana ushahidi kamili, hakutoweza kupotea kitu chochote. Asante. Unawaambiaje wale watu ambao hawajaweza kuamini kwa sababu kumewekwa mabati nje na ndani, lakini kuna vitu ambavyo tayari vishaanza hata rangi tayari imeshaonyesha dalili na wengine zishaweza kuwekwa nani, na hii ujenzi ulikuwa kwa miezi 15, lakini hivi sasa hata haujamalizika miezi 15 ama inakaribia, lakini unaonaje wewe kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu naona mradi umesogea vizuri sana, nyumba zinapendeza, nyumba zinavutia, nyumba ziko vizuri. Kwa wale ambao hawakuwa naamini wafike hapa waweze kujionea wenyewe, wafike ofisi za ZSSF, wafike ofisi za PBZ, waweze kupata mkopo, waweze kupata fomu za kuweza kuomba kupatiwa nyumba. Kiuhalisia ni jambo jema, ni jambo jema, na kwa kweli ni fursa kubwa, na washawishi watu wote ambao wanatuangalia waweze kuchangamkia fursa hii.
Asante sana, tunakushukuru. Naam, hiyo ni neema kwa sababu kwa unaambiwa popote penye miti lazima kuna wajenzi, na ndio maana mfuko wa hifadhi ya jamii umeweza kuwekeza katika maeneo mbalimbali ili kuona wananchi wanaweza kupata faraja ama na wao wanaweza kuona kile kitu ambacho kinaweza kustahiki. Kuna wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii ambao vile vile ni moja kati ya wale ambao wawekezaji ama ni wao wapo katika taasisi ile, tunaweza kupata machache kupitia kwa wao. Asalamu alaikum Bwana Abdulaziz. Karibu sana ZSSF Online TV iko hewani kwa ajili ya kuonesha wananchi nini tunafanya kwa siku ya leo. Tendo kuu hapa ni uwekaji wa jiwe la msingi ambao wanakuja kufungua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Shamra shamra, chereko chereko ambazo zimetayarishwa na wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Wenyeji wetu basi ni wilaya mjini. Unawaambiaje wale watu ambao, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya kile kitengo chako ambacho kinashiriki katika mambo hayo ya ujenzi, unathibitishia nini kwa hii miezi 15 ambapo kuweza kumaliza ujenzi huu?
Tunasema kwamba tumejipanga vizuri na pia tunaendelea na ujenzi vizuri, na ndapo itapofika Machi 2024 tunatarajia kumaliza mradi huu, na basi watu wajitokeze, na waliokuwa wanataka nyumba basi waje wafike ofisini ili kuweza kuchukua fomu na kuweza kufuata taratibu zote zilizopangwa.
Hebu wape uimara au wape taswira ya ujenzi huu kidogo ili waweze kujiaminisha.
Nyumba hizi kama nafikiri ramani yake ilivyo kwamba tuna vyumba viwili na vyumba vitatu na vyumba vinne ambao ujenzi wake umefanywa kwa imara zaidi na pia kwa bei nafuu kabisa.
Kwa hivyo tunawakaribisha kama tulivyosema kwamba watu wote wananchi waje wajitokeze, na pia na watu wengine ambao wanahitaji kupata nyumba hizi, basi tunawakaribisha sana.
Asante sana, tunashukuru. Naam, huyu ni mmoja kati ya wale ambao uko katika kitengo ambavyo vinashughulikia utaratibu wetu huo. Naam, tunaye Mheshimiwa Dimwa kutoka makao makuu CCM. Yeye ni mteule wa karibuni tu, ana mambo mengi lakini anayafanya katika ufuatiliaji, basi mojawapo ikiwa katika kuhakikisha kwamba mji huu uko katika vizuri na vile vile anafuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hebu naye tumsikilize anazungumziaje kuhusu uwekaji wa jiwe la msingi kwa siku ya leo katika maeneo haya viwanja vya magereza za nyumba za mfuko wa hifadhi ya jamii uliotiana saini pamoja na UWZ. Karibu.
Asante sana. Kwanza tu niwapongeze ZSSF kwa kufata ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza kikamilifu, lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutimiza miaka 3 ya uongozi wake katika serikali hii ya awamu ya 8. Na Chama cha Mapinduzi ndiyo kiloweka ilani hii na ndiyo iloweka miongozo, na sasa imetekelezwa ipasavyo kwenye miundombinu. Tunashukuru sana na tumemaliza ilani yetu ya miaka 15 ijayo. Sasa hivi tulobaki tunaendeleza kumaliza, lakini tunapongeza wote ambao wametekeleza ilani hiyo kwa vitendo na tunashukuru sana.
Hebu toa kauli yako thabiti kwamba leo hii kweli linawekwa jiwe la msingi kwa ushuhuda kamili wa Mheshimiwa Rais.
Kauli yangu au kauli ya Chama cha Mapinduzi kuwa tunawapongeza wote na tunaona jambo hili ni jambo la mfano mkubwa, halijawahi kutokea ndani ya miaka mingi kwetu Zanzibar. Lakini uongozi wa Dr. Mwinyi ndani ya miaka 3 na ZSSF mpya inaleta matumaini makubwa sana.
Tunakushukuru. Naam. Tunaye vile vile mkurugenzi mwezeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii ndugu Nassor Shabani Ameri, na yeye yupo hapa kwa sababu yeye ndio mwenyeji, lazima afike alalfajiri. Tunasema hivyo, wazee wa zamani wanasema mwenyeji mpokee, mgeni akaribishe. Karibu mheshimiwa. Naam, huyu ni mkurugenzi mwezeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii ambaye ni mwenyeji wa sehemu hii. Amezungumza hapa Mheshimiwa Dima, amesema hivi ni ZSSF mpya. Je, ni kauli thabiti?
Ni kauli thabiti, kauli ambazo zinashabihiana na vitu ambavyo vinavyoendana. Kwa kweli tumekuja na mapinduzi makubwa ya uwekezaji. Kwa hiyo ni sasa na kusema ni ZSSF mpya kama Mheshimiwa Naibu alivyozungumza.
Nyumba hizi zimekadiriwa kujengwa kwa miezi 15 tu takriban, lakini sasa tunaona kwamba tayari inakaribia miezi kumalizika. Hebu wathibitishie wananchi kwamba ikifika ule muda tutaweza kuzifungua shamra shamra na vifijo zaidi ya hapa, lakini kwa kutimiza ule wakati ambao umetiwa mkataba na CRJE pamoja na mfuko wa hifadhi ya jamii na UWZ.
Ni kweli tumeingia mkataba na wakandarasi wetu wa CRJE. Ni kampuni kubwa, kampuni ambayo ishafanya kazi kubwa zaidi ya hizi, na mpaka sasa kama tulivyokubaliana kila kitu kinakwenda vizuri ndani ya schedule ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tushafika kama asilimia 65, asilimia zilizobakia kama ni 35, na muda uliobakia ni mrefu sana. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda ambao uliopangwa, kama kila kitu inshallah kitaenda vizuri, nyumba hizo watazikabidhisha ndani ya muda wetu.
Ushuhuda juzi ulionekana na waandishi wa habari wa vitengo mbalimbali kwamba mmetiana mkataba saini pamoja na benki ya PBZ ili wale watu ambao watakwenda kuhitaji mkopo wanaweza kupitia kule, kwa sababu kila mmoja na hatua zake. Mwingine anaweza kulipa cash, mwingine anaweza kulipa kidogo kidogo, lakini anaweza kufika kule. Je, mkataba huu mliwafikiana vipi? Kidogo hebu wape taswira kwa wale ambao wanahitaji lakini wana hofu.
Unajua nyumba hizi tumezijenga, tunataka wananchi wengi wa kipato cha kati waweze kuzimiliki. Na muda tulioweka sisi ni muda mrefu kidogo. Kwa sasa kuna baadhi ya wananchi hawana fedha cash, kwa sababu tumeweka njia tofauti za kulipa hizi nyumba. Tumeweka ambaye anaweza kulipa cash alipe kwa cash, fedha taslim. Yule ambaye anaweza kalipa kwa kidogo dogo tunaita installment, alipe kwa kidogo dogo, au yule ambaye hana uwezo wa cash au kidogo dogo lakini anaweza kalipa miaka 10 au miaka 20 na vile vile aweze kuzimiliki nyumba hizi. Kwa hiyo tumezungumza na wenzetu benki ikiwemo PBZ, juzi tumesaini nao mkataba na wao wako tayari sasa kuwakopesha au kuwanunulia nyumba wananchi wote ambao wanahitaji hizi nyumba. Na wao PBZ wamesema, na mkataba wetu tumekubaliana mwananchi aweze kulipa nyumba kwa maximum au kwa zaidi ya isizidi miaka 25. Kwa hiyo mwananchi anaweza kalipa nyumba mwezi mmoja, miezi miwili mpaka zaidi ya miaka 25. Kwa hiyo ni kweli PBZ, na tunashukuru sana PBZ kwa hatua hii waliofikia, na ikiwa kama mwananchi hana fedha taslim au hawezi kulipa kidogo dogo, basi bora aende kwenye benki ya watu wa Zanzibar kwa ajili ya kununuliwa nyumba hizi. Asante.
Asante, Weza kufikia kilele cha sherehe zetu za leo kama tujazungumza vile vitu halisi vya Mheshimiwa Rais ikiwemo katika pensheni pamoja na mafao mapya mawili aliyoyaweka mbele kwamba kuona kuhakikisha kwamba mfuko wa hifadhi ya jamii unatimiza yale matakwa yake. Hebu zungumzia kidogo taswira kwa sababu tuna dakika kidogo tu.
Asante. Mfuko wa hifadhi ya jamii umeongeza pensheni kutoka kima cha chini hadi 180,000, na hiyo ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wote ambao au wastaafu wote ambao wanapokea pensheni chini ya 80,000, basi na sisi mfuko wa hifadhi ya jamii tumeongeza pensheni hadi 180,000.
Asante sana mheshimiwa, asante sana mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Unahitajika kwa sababu wewe ni mwenyeji wa kituo hichi, usiwe na shaka wala na hofu. Ana mengi ya kuzungumza, lakini tumpe nafasi ili aweze kutimiza yale ambayo katika sehemu hii ambayo yanahitajika kwa siku yetu ya leo. Tukumbuke hii miaka 3 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na katika uongozi wake anataka kuwekeza, anataka kuona kwamba Zanzibar inakuwa Zanzibar mpya kwa ari zaidi na nguvu zaidi katika uwekezaji. Si kama tu tunakwenda katika mambo mengi, lakini ni kutaka kuona kwamba vitu vinakwenda haraka. Ndio maana tunapishana pishana njiani katika mambo ya harakati harakati ya kutengeneza barabara, lakini vile vile katika uwekezaji wa nyumba zilizo nzuri na zenye kupendeza, lakini na vile vile nyumba hizi ziko katika uimara zaidi na ziko katika usimamizi mzuri ule ambao unaohitajika. Yote haya basi ni kuona kwamba Zanzibar yetu inakuwa Zanzibar pekee na inakuwa Zanzibar mpya. Hebu na tuendelee sasa kuangalia shamra shamra za hapa na pale, kwa sababu wananchi wapo katika kusherekea, sio? Na ni wajibu wao. Karibuni tuangalie. Bashasha za zaidi kuona kwamba kile ambacho tunachokihitaji ndicho kile ambacho tunaweza kukifanikisha. Tunaye mkurugenzi hapa ambaye ni msemaji wa Ikulu kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Bwana Charles. Karibu sana katika viwanja vyetu hivi.
Asante, nashukuru Mungu. Leo ni siku nzuri ya baraka kwa sababu ziara ya Mheshimiwa Rais ya kukagua miradi hii na kuweka mawe ya msingi imeanza jana. Tulikuwa na jua kali, lakini leo baraka imezidi, na hii kila Mheshimiwa Rais anapotembelea miradi, anapofanya ziara kama hizi, basi baraka ya mvua inakuwepo. Kwa hiyo ni neema tupu, mambo yote Mwenyezi Mungu anayapokea.
Asante sana, tunashukuru. Tumekuona katika viwanja vya Amani au katika uwekezaji mbalimbali, tumeona kwamba rais naye yuko mstari wa mbele, lakini na wewe vile vile ukionesha ile taswira halisi ya yale maeneo ambayo Mheshimiwa Rais anayasimamia na kutaka kuona uwekezaji unaweza kufana zaidi. Hebu na leo basi zungumzia chochote kama ulivyotoa taswira juzi, ili wananchi waweze kuona kwamba yes, tunaye mkurugenzi na ni msemaji wa rais.
Nachoweza kusema ni kwamba mimi barabara hii inayopita huku ya kwa Mchina ndio mnaita huku, nilikuwa naitumia sana, lakini nilikuwa sijui huku kwamba kuna mradi mkubwa kama huu, na nilikuwa sijawahi kufika. Lakini
hujaona mabati?
Mabati nimeona, lakini kitu ambacho akili yangu haikai vizuri kwamba kuna nyumba nzuri kama hizi ndefu kubwa nzuri, mimi nilikuwa siamini kwa kweli.
za flat
Umezungumzia ile miradi ambayo umesema ya uwanja wa Amani, masoko, maskuli na vitu kama hivyo, lakini kuna miradi mingine kama hii inatekelezwa hivi sasa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na hii wananchi wanatakiwa wafahamu kazi kubwa inayofanywa, na hii ni miaka 3 tu tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani na kazi kubwa inaonekana. Sasa hebu fikiria, Mwenyezi Mungu mambo yote yapange vizuri, 2030 anamaliza kipindi chake, Zanzibar itakuwaje?
Itakuwa Zanzibar mpya na Zanzibar ya kipekee, na ni Zanzibar ile ambayo watu wanahitaji kwa kipindi kirefu sana. Naam, ni kauli nyingi zinatoka za wananchi, lakini tuachane nazo kwa sababu unaambiwa kwenye kusemwa ndipo kipo kitu. Kama hapasemwi basi ujue kwamba hapo kutakuwa hakuna chochote. Kikisemwa kipo, kama kunyamazwa na maana hakuna. Wacha endelee kusema, lakini tuone ile miradi ama vile vitu ambavyo vinalengwa vinaweza kufikia mustakabali mzuri. Unafahamu kwamba nyumba hizi ni nyumba 14 ambazo zimejengwa, lakini taswira nje huwezi kuiamini kwa ndani. Lakini kuna miezi 15 tu ambayo imepangwa. Unaweza kuamini kwamba inaweza kufikia muda huo nyumba hizi zitakuwa zimemaliza?
Mimi nina kila sababu ya kuamini hivyo, kwa sababu miradi mingi ambayo imeanzishwa chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi imeanza kwa kipindi kifupi, lakini maendeleo yake yamechukua kasi sana. Chukulia uwanja wa Amani, nenda kwenye masoko haya yanayojengwa hivi sasa. Mimi naita kuna hoteli za 5 star hotel. Haya masoko mimi naita 5 star market. Hakuna masoko ya nyota 5, lakini unayapata tu Zanzibar. Kwa hiyo mimi nina hakika kabisa 100% ule muda uliowekwa, spidi inayokwenda hivi sasa, kila kitu kitakamilika. Yeah.
Una chochote cha kuambia ZSSF ama mfuko wa hifadhi ya jamii? Kwa sababu kuna mengi wanatenda. Una lolote la kuambia katika uelewa wako?
Mimi ninachoweza kuambia tu kwamba waendelee kuwa wabunifu zaidi, katika kuweka vitega uchumi vingi ambavyo vitawanufaisha wananchi na wao pia, lakini na nchi kwa ujumla.
Asante sana, tunakushukuru sana. Asante. Na mkumbuka tunaye mkurugenzi Charles ametupa mengi kwa sababu yeye ni shuhuda kwa mambo mengi tu yale ambayo yanatendwa na Mheshimiwa Rais. Kumbuka hapa uko ZSSF Online TV, karibu uwe nasi katika kuangalia yale matukio mbalimbali yanayoendelea hapa tukiwa tunamsubiri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Hello, hello. 1 2 3, tunajaribu vipaza sauti. Tunajaribu vipaza sauti. Wageni waalikwa mnakaribishwa. 1 2 3, tunajaribu vipaza sauti.
Hakika inang'ara. Asema hongera baba, hongera baba, miaka mitatu hongera, maendeleo ya kasi baba, hongera we, hongera baba Hussein Mwinyi, hongera hoyawe, kwa juhudi zako Zanzibar yang'ara. Hongera we baba, hongera hoyawe, juhudi zako. Asema hongera baba, hongera baba Hussein Mwinyi, baba hongera, rais wetu wa Zanzibar hongera, wendo chaguo letu baba hongera, wendo kipenzi chetu baba hongera, rais wa wanyonge baba hongera we, hongera we baba Hussein hongera hoyawe, kwa juhudi zako twazidi kung'ara. Haya, hongera baba, hongera, hongera we baba, hongera hoyawe, kwa juhudi zako. Asema we hongera baba, we hongera baba Hussein Mwinyi, hongera baba, maendeleo natupa hongera, bado twakutegemea hongera baba, we ndo nguzo yetu we hongera baba Hussein Mwinyi ndo kipenzi chetu hongera we, hongera baba Hussein Mwinyi, hongera hoyawe, kwa juhudi zako Zanzibar yang'ara. Haya, hongera baba, hongera, hongera we baba, hongera hoyawe, kwa juhudi zako twazidi baba we, kwa juhudi zako baba Hussein Mwinyi, kwa juhudi, asema kwa juhudi zako baba Hussein Mwinyi, kwa juhudi zako, asema kwa juhudi zako, hema we, kwa juhudi zako, asema kwa juhudi zako. Asema hongera rais wetu wa Zanzibar, tumpongezeni we, uwekaji wa jiwe la msingi tufurahani, wa nyumba mpya katika nyumba za Dr. Mwinyi. Asema hongera baba Hussein Mwinyi, tumpongezeni we, uwekaji wa jiwe la msingi tufurahani we, wa nyumba mpya katika mji wa Dr. Mwinyi. Kwanza bismillahi ya kwanza, pili ya Rahmani, nipake gena moto nifukize ubani nifukize masharifu na malaika zamani atukuja kwa bara bi Mungu amlari rabbi akuje kuje kama tana kama mtubuke kwa ndani. Hema na dua ya malaika hairudi asilali mie nikiomba dua zangu wenzangu mwiti. Asema leo ni siku adhimu sote tunashangilia.
Asema uwekaji wa jiwe la msingi katika mji wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi leo umetimia. Basi baba karibu, haya ndo matunda yako leo tunajivunia. Zanzibar sasa ina sura mpya baba, hakika inavutia. Asema kuwapa ZSSF mradi huu Baba Hussein Mwinyi kwa kweli hajakosea. Maana nyumba hizi zikikamilika zitakuwa za kisasa, tena zitakuwa bei nafuu, hapa zitanunuliwa. Tena kuna vyumba viwili, vitatu hadi vinne, vyote hivi tumetengezewa. Asema hongera ZSSF leo tunawatolea. Maana katika ujenzi huu sehemu ya ibada pia tumewekewa, viwanja vya michezo pia na maduka pia wanatujengea. Asema sehemu ya michezo na maduka pia wanatujengea. Hongera ZSSF kwa mradi huu, kwa kweli unavutia vota. Asema mama we hoya we twashangilia we, uwekaji wa jiwe la msingi tufurahani. Asema miradi mengine ijayo bado inaendelea. Asema miradi mengine ijayo bado inaendelea. Kwanza kituo cha mabasi Mnazi Mmoja, pia na kituo cha kisasa Kijangwani nayo inaendelea, na eneo la maegesho Malindi pia na kituo cha mabasi Malindi pia ujenzi unaendelea. Hongera ZSSF, hongera tena mara ya pili tunawaambia. Asema hongera tena mara ya pili tunawaambia, maana mpaka viwanja vya michezo ZSSF pia wanatujengea votwa. Asema mama we hoya we tufurahaniwe. Asema hongera Baba Hussein Mwinyi baba, kwa kweli hongera, twarudia tena baba, miaka mitatu ya maendeleo kwako tunajivunia. Asema mana pensheni kwa wazee kwa wastaafu baba pia umetuongezea. Asema na mafao kuumia kazini na kupoteza ajira, muda wa wiki mbili mafao unapatiwa. Hongera Baba Hussein Mwinyi, pongezi twakutolea. Haya ndiyo maendeleo Zanzibar tunayoyataka. Baba Hussein Mwinyi unafanya jitihada kubwa, maendeleo nchini baba huyafanyi kwa kificho, unayafanya dhahiri, watu wanajionea. Asema unayafanya dhahiri, watu wanajionea. Hongera Baba Hussein Mwinyi, pongezi twakutolea votwa.
Hawa wananchi, shangwe shangwe na vigelegele.
Asema mama we hoya we tufurahaniwe.
Mheshimiwa Rais yupo katika eneo hili tayari.
Kibati. Miaka mitatu oye! Ndugu wananchi, karibuni katika eneo hili la kwa Mchina, shehia ya Uzi, kwenye ujenzi wa nyumba zetu za maendeleo za mji wa Dr. Mwinyi. Na hivi sasa Mheshimiwa Rais amefika katika eneo hili na atapata maelezo ya ujenzi kutoka kwa mkurugenzi mtendaji.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Viongozi wote waliopo, tusimsahau naibu katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi mwenye kusimamia ilani. Mheshimiwa Rais, karibu kwenye eneo letu hili ambalo kitaalamu utapewa maelezo. Kwa hiyo naomba nimpe mtaalamu sasa aanze kukupa maelezo, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, huu mji wetu una majengo 15 na jengo moja ni jengo la msikiti ambayo tumeanza kuliona, lakini haya majengo mengine ni majengo 14 yamegawanyika katika sehemu tatu. Yapo majengo ya vyumba viwili, jumla yana apartment ya 40. Yapo majengo mengine 10 yana vyumba vitatu, yapo jumla ya apartment 196, na yapo majengo mengine mawili yana apartment 36, kwa hiyo jumla apartment ya 276. Na huu ni muonekano wa juu wa mji wetu utakavyokuwa unaonekana. Huu ni upande wa mbele wa barabara. Kuna haya majengo manne ambayo yatakuwa kwa nyuma yana apartment mbili mbili, lakini kwa mbele duka. Na hiyo ni muonekano wa chini wa ya majengo kupangiliwa. Lakini pia kuna muonekano wa zinaonekana za vyumba viwili, zipo za vyumba vitatu, zipo za vyumba vinne, yapo pamoja na maduka. Lakini pia tumeandaa baadhi ya picha ambazo zinaonekana hatua kwa hatua tulivyoanza mradi. Tumeanza mwezi wa 12 na tunategemea kumaliza mwezi wa 3 mwishoni 2024. Hizi ni baadhi ya picha ambazo zinaonekana toka tunapewa site. Kuna picha zinaonesha, kuna picha zinaonesha tunafanya excavation setting out, kuna picha zinaonesha tulipofikia hatua ya foundation, na kuna picha nyingine zinaonesha majengo yananyuka juu kutoka ground floor, na mpaka sasa hivi tulipo tuko kwenye hatua ya finishing. Lakini kulingana na plani tuliyoiweka kwa ajili ya kukabidhi majengo, tutakabidhi kwa awamu tatu. Awamu kwanza tutakabidhi majengo manne ambayo ni hii leni ya mbili, tunategemea kukabidhi mwezi wa 12. Awamu ya pili tutakabidhi mwezi wa kwanza majengo mengine manne, na awamu ya tatu tutakabidhi mwezi wa pili majengo mengine sita, na majengo mengine manne yatakayosalia tutakabidhi mwezi wa tatu, ndio tutakuwa tumemaliza mradi. Lakini pia tumeandaa sample room ya nyumba mojawapo, naomba tukaribishe ukaione mara moja.
Labda Mheshimiwa Samani, ZSSF imekusudia kama hii na lengo hasa ni kuwafanya wananchi waishi kwenye makazi bora na salama. Lakini Mheshimiwa, tuna changamoto kubwa sana ya ardhi, kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali yako wakati wizara husika zinapokuwa zinakata ardhi, nadhani nayo ile wafikirie ZSSF ili kuipatia ardhi, kwa sababu ardhi hii hapa hii tumepatiwa na UWZ, Umoja wa Walemavu Zanzibar. Tumeingia nao mkataba kwa ajili ya tuna makubaliano yetu wenyewe ambayo tumekubaliana. Sasa tukiwa tunajenga miradi ya compensation au ya ardhi kununua kidogo inakuwa ni miradi ghali, na sisi tunataka kidogo miradi yetu iwe ya chini. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa, ile ombi hili wakati wizara itapokuwa inakata ardhi basi ifikirie sana na mfuko wa hifadhi ya jamii kupatia ardhi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, karibu sasa twende kwenye jiwe la msingi la ujenzi wetu huu. Haya Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Rais, hili ni jengo la apartment ya vyumba vitatu, na tukiingia kwa chini hii ndio main entry ya jengo. Hapa kila floor utakuwa na familia nne. Familia ya kwanza, familia ya pili, familia ya tatu na familia ya nne. Na wale wanaoishi kwa juu watatumia hii ngazi, watapanda mpaka floor ya mwisho. Sasa naomba tukaribie tuangalie sample mojawapo ambayo tumeiandaa. Mheshimiwa Rais, ujenzi bado unaendelea na hapa tuko kwenye hatua ya finishing. Hii ni sample mojawapo ambayo tumeiandaa. Itakuwa ni sehemu ya ukumbi kidogo, lakini pia upande huku tuna chumba kingine cha tatu. Hii nyumba zetu nyumba za bei nafuu kama mkurugenzi alivyosema. Kwa hiyo wakati tunafanya design tulifanya standard ili hata wakati wa zipo square mita 12 apartment hii na square mita 93 yote jumla. Jiko hili ndio litakuwa jiko letu, na hapa kutakuwa na kibaraza ambacho kitakuwa kinaingiza mwanga, pia tutakuwa na sehemu ya kufa.
Kwa hiyo kwa kiufupi hii ni nyumba ya vyumba vitatu, lakini kama tulivyosema zipo. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu katika jiwe letu la msingi ambalo utaliweka muda mfupi ujao. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kuweka jiwe la msingi na tutahesabu 1, 2, 3. Mradi wa nyumba za gharama nafuu za mji wa Dr. Hussein Mwinyi, jiwe la msingi limewekwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tarehe 24 Oktoba 2023. Miaka mitatu oye! Utekelezaji wa ilani oye! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Rais, asante. Karibu tuendelee na ratiba.
Kwa maslahi ya taifa.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa mkiongozwa na Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi unayefanyia kazi zako hapa Zanzibar, ndugu viongozi mbalimbali mliopo hapa, wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Utekelezaji wa ilani hoye!
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ameona tuna hamasa kubwa, basi anataka kidogo wenzetu wa Kibati watuburudishe kabla yeye hajaja kuzungumza na hadhara yetu. Karibuni sana. Asante.
Asema miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, jamaa tumpe hongera we. Asema baba Zanzibar umeweza we, kwa hakika inang'ara. Asema hongera baba, hongera, hongera we baba, hongera, we ndo kipenzi chetu baba, hongera, rais wa wanyonge baba, hongera we, hongera we baba Hussein Mwinyi, hongera hoya we, kwa juhudi zako twazidi kung'ara. Haya, hongera, hongera we baba, hongera hoya we, kwa juhudi zako hema we, kwa juhudi zako, asema kwa juhudi zako, asema hongera baba Hussein Mwinyi, tumpongezeni we, utuwekaji wa jiwe la msingi tufurahani, wa nyumba mpya katika mji wa Dr. Mwinyi. Asema baba, ninaposema karibu rais wetu mpendwa, daktari wa maendeleo, baba karibu, wanao tunakwambia katika mji huu uliopewa jina lako, uwekaji wa jiwe la msingi baba leo kuja kutwekea. Haya ni matunda yako leo tunajivunia. Zanzibar sasa ina sura mpya, kwa kweli inavutia. Asema baba kuwapa ZSSF mradi huu baba, kwa kweli hujakosea.
Maana ujenzi huu utapokamilika baba, kwa hakika nyumba tena zitakuwa za kisasa, maana kuna vyumba viwili, vitatu na vinne pia navyo tutajengewa, na sehemu ya ibada baba tayari tumekewa. Asema na sehemu ya ibada baba tumekewa, tena viwanja vya michezo na maduka hivi vyote tumekewa votwafu. Asema kuna miradi mengine pia inaendelea. Kwanza kituo cha mabasi baba Mnazi Mmoja na kituo cha kisasa Kijangwani, ujenzi unaendelea. Baba Hussein Mwinyi, kabla ya kuendelea mbele baba, kuna mambo mie nataka kukwambia. Furaha tuliyo nayo, hata mkuu wa mkoa baba Idrisa Kitwana hili kashaliongea. Baba usiwe na wasiwasi ukasema eti mwanao nina roa. Baba, hii ni furaha wananchi leo zimetuja, se hata tukiroa nguo za kubadilisha tunazo hapa, tumekuja nazo. Baba usiwe na wasiwasi, sie tutabadilisha hizi zitakaporoa. Baba Hussein Mwinyi, pongezi wanaohakika twakutolea, maana pensheni ya wastaafu baba umewaongezea, pia na mafao wanaumia kazini na kupoteza ajira muda wa wiki mbili tayari wanapatiwa. Asema hongera waziri wetu Saada Mkuya, pongezi twakutolea, we ni waziri wa fedha, hakika tunakujua. Asema mama umetulizana vizuri vo wizara unavyoisimamia. Asema pamoja na mkurugenzi wetu mtendaji kaka Nasoro naye tumpongezeni. Asema ni kiongozi hodari kwa kweli, yupo makini. Asema na mwenyekiti bodi ya wadhamini Dr. Huda naye tumpongezeni, maana ni mama mashuhuri tena tunamwamini. Asema ni mama mashuhuri tena tunamwamini. Hongereni viongozi, kweli mnapiga kazi, si utani bomba.
Na ngoma ya Kibati iko inaendelea, lakini kidogo tunaomba kwa radhi kuvutika kwa hayo kutokana na mfuriko wa watu vutana huku na kule, ila sasa tunaendelea na matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia ZSSF Online TV, na tuendelee kusikiliza ngoma ya Kibati.
Asema muda niliopewa mchache baba, ila naomba samahani sana. Asema kwa hakika tunapongeza sana Mheshimiwa Dimwa, maana kiongozi hodari bo, wala mwingine hakuna. Hongera Mheshimiwa Dimwa, tunakupongeza sana. Ela kuna maajabu baba, leo nime uwanjani. Asema ruhusa hii ulipotupa furaha zimetujaa moyoni, hata mkuu wa mkoa baba Idrisa Kitwana akatutunza dola hapa uwanjani. Asema Mheshimiwa baba Idrisa Kitwana akatutunza dola leo hapa uwanjani. Hongera mkuu wetu wa mkoa naye tumpongezeni. Usema kweli baba mkoa wa mjini unang'ara Tanzania Marekani. Asema nimalize beti yangu ya mwisho leo hapa uwanjani. Asema sasa walimu wa hesabu nataka niwape swali leo hapa uwanjani. Hivi 1095 ukigawanya kwa tatu unapata jibu gani? Na waulizeni tena, 1095 ukigawanya kwa tatu unapata jibu gani? Jibu lake utapata ni 365. Maana yake ni nini? Jibu nitawapatia hapa hapa uwanjani. Hii ni miaka mitatu ya Dr. Hussein Mwinyi. Asema baba umetufanyia mengi hapa kwetu visiwani. Asema miaka mitatu hii baba, kwa kweli hatuamini, tulikukabidhi imani yetu na wewe ukaipokea baba, ukatulipa. Leo maendeleo tunayaona machoni. Asema hongera baba Hussein Mwinyi, pongezi twakupa. Kila kukichawe Zanzibar yachanua maua, matunda ya Dr. Mwinyi yanaongezeka. Asema miaka mitatu, hongera baba, sie twakupa. Kila kukichawe Zanzibar yachanua maua, matunda ya Dr. Mwinyi yanaongezeka.
Asema we baba we hongera baba we baba, uongozi wako baba tunajivunia. Asema wawapi we, wawapi leo viongozi wetu waje hapa tufurahike nao. Haya we, asema wawapi jamani, wawapi wafanyakazi wa ZSSF waje hapa tufurahike nao. Haya we, hema hapa, hema waje hapa, hema waje hapa. Asema mama Sada mkuu ya mwanao na kutaka tena uwanjani. Dokta Huda bodi ya wadhamini na kutaka uwanjani. Mheshimiwa mrembo mie na kutaka uwanjani. Dokta Hamza simama tena uje hapa uwanjani. Baba Sulemani simama na kutaka uwanjani. Viongozi wa chama simameni na wataka uwanjani. Baba Kipti simama mie na kutaka uwanjani. Na viongozi wa chama muje hapa uwanjani, eti waje hapa we. Hema waje hapa, hema waje hapa, hema waje hapa. Asema mkuu wetu wa mkoa baba na kutaka uwanjani. Meya baba Mahamudu simama na kutaka uwanjani. Leo ni furaha kwetu bo, tumefurahika moyoni, eti waje hapa, je hapa, haje hapa. Asema Mr. Zo simama mimi nakutaka uwanjani. Dr. Salha simama, mkurugenzi wa ZAWA uje uwanjani. Nawe kiongozi wetu bo, tumefurahika moyoni, eti waje hapa, hema waje hapa, hema waje hapa. Asema chanwa matunda we leo Zanzibar ya ng'ara. Asema leo nuna nune leo Zanzibar ya ng'ara. Chanwa matunda we. Asema miaka 3 si mchezo vo Zanzibar ya ng'ara. Chanwa matunda we. Asema leo nuna nune seza aka chanwa matunda we. Asema miaka 3 ya Dr. Hussein Zanzibar ya ng'ara. Chanwa matunda we. Asema hata mama Hamida tabu hapo Zanzibar aka.
Asante sana ngoma yetu ya Kibati, kwa kweli tumefurahi. Mheshimiwa Rais, nitambue pia uwepo wa wakandarasi wetu CRJE. Wapo hapa na kiongozi wao yupo hapa na yeye amefurahi sana kuweko hapa. Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais, nachukua fursa hii sasa kukukaribisha kwa ajili ya kukusikia, kutupa maoni yako pamoja na maelekezo yako hapa. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo hapa, naibu waziri wa fedha na naibu mawaziri wengine mliopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu viongozi mbalimbali mliopo hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Naona leo tumepata neema ya mvua, lakini kutokana na mazingira yenyewe basi nitafupisha kidogo maneno yangu ili tuweze kumaliza mapema. La kwanza, nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na kutuwezesha kukutana leo hapa katika uwekaji wa jiwe la msingi la mradi huu wa nyumba za makazi, mradi unaotekelezwa na ZSSF. Pili, ni kushukuruni nyinyi nyote mliopo hapa, mmeacha majukumu mbalimbali kuja kushirikiana na sisi katika hafla hii fupi. Kipekee nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati ZSSF Kwa kuisaidia serikali katika kutimiza ya moja ya ahadi zetu katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa ajili ya wananchi. Sasa tunafurahi sana kuona kwamba taasisi nyingine ziwe za serikali au za binafsi zinapoamua kuchukua jukumu hili ni msaada mkubwa kwa serikali. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana ZSSF kwa kutuunga mkono. Endeleeni na utaratibu huu wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, na kama ulivyoniambia Bwana Nasor kwamba mngependa serikali itoe ardhi ili nyumba zenu ziendelee kuwa bei nafuu zaidi, ombi hilo nimelipokea na tutatafuta ardhi ili tuweze kuwapatia. Ndugu zangu, serikali itaendeleza ujenzi wa nyumba hizi. Hapa ni mwanzo tu. Nataka nikwambieni kwamba shirika la nyumba nalo linajenga nyumba kama hizi, na serikali kuu itahakikisha kwamba tunajenga nyumba nyingi sana ili wananchi wetu waweze kupata makazi yaliyokuwa bora. Kwa makusudi kabisa tumeondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye ununuzi wa nyumba hizi au uuzwaji wa nyumba hizi. Tumefanya hivyo ili kupunguza gharama. Siku za nyuma ilikuwa ukitaka kununua nyumba hii kwa bei upewa sasa hivi unaongezewa na 15% ya kodi. Sasa hiyo tumeiondoa makusudi ili wananchi waweze kupata unafuu na waweze kununua nyumba hizi na waweze kukaa kwenye makazi yaliyokuwa bora. Sasa tunataka nchi yetu iondokane na makazi holela. Makazi yote yawe yamepangwa, makazi yote yawe yana viwango ili wananchi waweze kukaa vizuri. Tutaendeleza utaratibu huu na inshallah kila tukienda tutajaribu kupunguza zaidi bei za nyumba hizi, kwa sababu tunatambua kwamba hapa tulipo bado watakaokuwa wanaweza ni wale ambao wako katika tabaka la kati, wale ambao tuseme ni wafanyakazi wa serikali au wastaafu wenye vinua mgongo vyao, lakini bado mwananchi wa kawaida hatoimudu nyumba hii, na hilo litakuwa ni jukumu la serikali kuja na zile nyumba tunazoziita za bei nafuu, na iwe bei nafuu kweli kweli, ili karibu wananchi wote waweze kumudu nyumba hizo. Ndugu zangu, katika hili nitoe pongezi kwa wakandarasi. Hapa tulipofika ni hatua nzuri sana, na tunaambiwa kwamba wamepewa kazi hii muda mfupi waikamilishe, na kwa kweli mimi naridhika na hatua iliyofikiwa, na bila shaka wakati wa sherehe za Mapinduzi tutaweza kufungua baadhi ya nyumba hizi, na wamenihakikishia hivyo kwamba angalau awamu ya kwanza itakuwa tayari. Kikubwa ni wasihi wale ambao watakaa katika maeneo haya kuzitunza nyumba hizi. Tuna tabia au tuseme hatuna tabia ya utunzaji wa maeneo tunayoyaishi. Ndio maana unaona nyumba zile za maendeleo kwa kweli ziko katika hali mbaya, ni kutokana tu na kwamba hatuna utamaduni wa wazungu wanachoita preventive maintenance au urekebishwaji wa ile nyumba wakati hadi wakati. Kwa hivyo mpaka nyumba inataka kuanguka ndo tunashtuka kwamba kumbe inahitaji matengenezo. Nyumba hizi zikitengenezwa kila mara zitaweza kudumu kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo wale wote watakaokuwa wanaishi katika nyumba hizi, ninawasihi wawe na mpango maalumu wa utengenezaji ili nyumba ziwe katika mazingira mazuri katika miaka mingi ijayo. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba tuko hapa leo tukiwa tunaweka jiwe hili la msingi katika maadhimisho ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8. Binafsi nimesema niyaseme mambo mawili matatu kuhusiana na maadhimisho haya. Moja ya shughuli zilizopangwa katika maadhimisho ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8 ni kufungua au kuweka mawe ya msingi ya shughuli maendeleo. Natambua baada ya kipindi kifupi, mwezi wa Disemba na Januari hapo, Tutakuwa tuna shughuli ya miaka 60 ya mapinduzi ya nchi yetu, na tutafanya kazi kama hizi za kuweka mawe ya msingi kwa miradi mikubwa na kufungua ile ambayo imekamilika. Kwa hivyo leo tuko hapa katika kuweka la msingi la mradi huu, lakini nafurahi kusema kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kweli tumefikia pahali pazuri sana. Nasema hivyo kwa sababu ile miradi ya maendeleo tuliyoipanga kuitekeleza katika kipindi cha miaka 5, nianze kwa upande wa elimu kwa mfano, tumeshavuka lengo. Skuli nyingi za ghorofa zimejengwa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa shift katika utoaji wa elimu, watoto wote wanasoma asubuhi tu. Lengo letu ni kuhakikisha wanafunzi wote madarasa, yani wanakaa si zaidi ya wanafunzi 45 katika kila darasa, na hatua iko vizuri sana. Katika muda mfupi ujao lengo hilo litatimia. Katika upande wa afya, kama mnavyoona, tumeshajenga hospitali za wilaya, tunaendelea na ujenzi wa hospitali za mkoa, na hatimaye tutajenga hospitali kubwa sana ya rufaa katika eneo la Binguni. Kwa hivyo na utekelezaji wa huduma katika maeneo ya huduma za jamii, afya, maji, elimu, tunakwenda vizuri sana. Ni mategemeo yangu kwamba tukifika mwaka 2025 yale yote tuliyoahidi tutakuwa tumeyatimiza. Upande wa miundombinu, kama mnavyoona, barabara zinajengwa, viwanja vya ndege vinajengwa Unguja na Pemba, bandari zinajengwa na kadhalika. Kwa hivyo sina shaka kabisa kwamba utekelezaji katika upande wa miundombinu unakwenda vizuri vile vile. Barabara kwa mfano ziko za aina kwa aina. Tuna barabara za mijini, kila pembe ya mji sasa hivi kuna barabara inajengwa. Tuna barabara za vijijini, tuna barabara za kuunganisha mikoa, lakini tuna barabara kuu. Zote hizo ziko katika mpango wa ujenzi na makandarasi wako kwenye site. Ni jambo ambalo ni la faraja sana, kwa sababu kilio kikubwa sana kilikuwa ni swala la barabara. Lakini tumeangalia pia maslahi ya wafanyakazi. Nyinyi ni mashahidi kwamba wafanyakazi tumeongezea mishahara, wastaafu tumeongezea pensheni, wale wa pensheni jamii tumeongezea viwango. Haya yote yamewezekana kwa sababu tumeweza kukusanya mapato vizuri. Sasa mtasikia kuna maneno mengi katika mitandao. Wale wanaozungumza vibaya, wanaokashifu, wanaotukana katika mitandao, mimi nitakwambieni tatizo lao ni nini. Mawili. Moja ni kwamba wako ambao hatua tulizozichukua kama serikali kuzuia uvujaji wa mapato, mianya ile, iwe wizi, iwe ubadhirifu, iwe rushwa, inawakera. Na ndio maana hawalali, wako kwenye mitandao saa 8 za usiku utasikia maneno. Na wamekodi watu kazi yao kuandika tu. Nataka nikwambieni ni kwa sababu tumefunga mirija yao. Na tumefunga ili tuweze kupeleka fedha hizo kwa maslahi ya umma. Na ndio maana leo unaona kuna miradi kadha wa kadha inafanyika ya maji, ya elimu, ya afya. Ndio maana leo tuna uwezo, serikali inaweza kupandisha mishahara. Ndio maana leo tunaweza kupandisha viwango vya pensheni, kwa sababu fedha zote zilizokuwa zinapotea sasa zinarudi kwa maslahi ya nchi. Upande wa pili ni wa kisiasa. Wako watu wana wasiwasi kwamba sisi tukifika 2025 tutakwenda kusema nini? Maana kama barabara zishajengwa, maskuli yashajengwa tena ya ghorofa, sio mabanda ya skuli, skuli za ghorofa. Skuli za ghorofa mpaka msingi kule. Na leo kama mtakuwepo katika ziara hii mtaona kuna skuli moja tunaenda kuifungua pale ya kisasa kabisa. Yako maneno mengi yalisemwa kuhusu skuli ile, lakini nisimalize hapa, nitaenda kusema kule. Uzuri ni kwamba tunafanya kazi hizi, tunatekeleza ilani yetu, tutakwenda kifua mbele kwa sababu hatukuwadanganya watu. Tutayatekeleza yote tuliokuwa tumesema tutatekeleza. Kwa hivyo hapo watu hili linawapa kazi yao sasa hivi wakisimama majukwaani hawazungumzii tena sera, hawazungumzii hoja, hawazungumzii maendeleo.
Hata hawazungumzii amani ya nchi wala hawazungumzii umoja wa wananchi. Sasa hivi ni matusi, ni kashfa, ni maneno yasiyokuwa na mbele wala nyuma, kwa sababu hawana la kusema. Watasema nini? Kama ujenzi ndio huu, kama huduma za jamii ndio hizi, kama maslahi ya watu ndio haya, hakuna la kusema. Badala yake sasa hivi wanaanza kuingia katika taratibu. Wanasema taratibu za manunuzi taratibu za manunuzi lazima zifuatwe. Sisi ni serikali, tunasimamia taratibu zote. Kwa hivyo kama watataka watuulize tu, mradi fulani fuata taratibu gani, taratibu zilizofuatwa. Na mimi ni mmoja katika watu ninaohakikisha kwamba taratibu zinafuatwa. Kwa hivyo ndugu zangu, maneno yanayosikikana haya katika mitandao kila siku, mimi kwangu hayaninyimi usingizi hata kidogo, kwa sababu ninajua tu kwamba hoja zimekwisha, hawana hoja nyingine. Sasa niwaombe wananchi wote muendelee kutunga mkono, sisi endelea kutekeleza miradi ya maendeleo, na kama mnavyoona hapa tunazungumza leo kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba. Huu ni mwanzo tu, tuna miradi mikubwa sana ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Ningependa wananchi wote wa Zanzibar waishi katika mazingira mazuri, tusiishi tena katika makazi holela. Na hili niwaambie ndugu zetu wa Wizara ya Ardhi, wahakikishe maeneo yanapimwa, viwanja vinagawiwa. Hatupendi kuona kila sehemu ina makazi holela. Tunapenda kuona sasa hivi mji umepangwa, nyumba ni nzuri, watu wanaishi katika makazi yaliyokuwa yana hadhi nzuri. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni tena sana wote waandaaji wa shughuli hii, niwashukuru wasanii wetu kwa kutukuiza, maana hapa watu walitaka tuondoke bila burudani, nikasema haiwezekani. Ndugu zetu wa Kibati wapo, wacha watupe burudani kidogo, pamoja na kuchelewa dakika 2-3, lakini kwa kweli tumeridhika sana na burudani tulioipata, na nipende kusema kwamba asanteni sana ZSSF kwa kazi nzuri mnayoifanya, endeleeni. Wako watu wana wasiwasi ya kwamba pengine fedha za wastaafu zinatumika vibaya. Nataka nikwambieni fedha za wastaafu zinatumika vizuri sana. Fungu la kuwalipa lipo na la ziada ndio linalowekezwa. Na uwekezaji kama huu ambao unauza hizi nyumba, baada ya muda mfupi sana fedha zote zitarudi na wataweza kufanya mradi mwingine. Hongereni na endeleeni na kazi hizi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, ndio kauli ya Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Hassan Mwinyi ametoa pongezi za dhati kwa ZSSF pamoja na CRJE.
Uteketeze usione. Miaka 3 ya neema tupu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, tulipanga kupiga picha katika jukwaa kuu, lakini wataalamu wa picha wamesema mwangaza hauko vizuri. Kwa hiyo naomba wananchi mliokaa mbele ya jengo letu tuliloweka jiwe la msingi tusogee pembeni ili hapo tupate picha za kumbukumbu. Na picha hizo, waheshimiwa viongozi, zitakwenda kusema maneno mwaka 2025 kwamba tulipotimia mitatu hali ilikuwa hii, 25 kuna mema mengi yajayo.
Naam, kauli za Mheshimiwa Rais kama tulivyosikia ni kutoa pongezi kwa mfuko wa hifadhi ya jamii, na vile vile kutoa pongezi kwa kandarasi ambao CRJE, na vile anasema anawashukuru sana ZSSF kuchukua jukumu hili na kuweza kutimiza ile ahadi ambao ya kuweza kujenga ujenzi huu.
Wanaotaka kuunga mkono miaka mitatu na wanaosema kwamba miaka mitatu ni ya neema, tunyanyue mikono juu.
Vile azma zaidi ama lengo zaidi ni kuona nchi ya kutaka nchi hii iondokane na ujenzi wa kiholela, kuwe kuna nyumba zile ambazo zinazostahiki ili kuweza kuonekana ile neema tupu kwa Wazanzibari.
Utekelezaji wa ilani oye! Miaka mitatu ya neema oye! Oye!
Na yote haya basi haikuwa tu kwa ZSSF katika ujenzi huu, lakini vile vile alizungumzia kwa upande wa majenzi ya maskuli kupitia skuli mbalimbali ambazo zinaweza kujengwa za orofa ambazo za kisasa, na vile vile zungumza majengo ya mahospitali ya wilaya pamoja na mkoa.
Oye! Mapinduzi! Wenzetu tuandae vile viti haraka haraka tupate picha, hali ya hewa mvua baraka zipo. Tunaweza kuendelea?
Na hivi sasa basi ni wakati wa kupiga picha pamoja kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuondoka katika eneo hili na kuendelea na ziara yake.
Picha zetu tatu, moja itahusu meza kuu na waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri waliopo. Picha ya pili itahusu meza kuu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama waliopo. Picha ya tatu itakuwa meza kuu na viongozi wa chama cha Mapinduzi na vyama vya siasa wengine waliopo, na picha ya mwisho itakuwa uongozi wa ZSSF na umoja wa watu wenye ulemavu. Picha ya kwanza, meza kuu, waheshimiwa mawaziri mliopo, manaibu waziri. Na makatibu wakuu waliopo waingie humo humo wako watatu. Makatibu wakuu. Picha ya pili, meza kuu na vyombo vya ulinzi na usalama. Picha inayofuata.
Hii ni Maganga TV.